Kulea kunahusisha mambo yafuatayo. Unaposema unalea, kwanza kwa watoto ni sehemu ya kulea. Kufunza, watoto wanahitaji kufunzwa stadi za maisha ya Bwana, maisha ya kiroho, maisha ya kijamii. Watoto wanahitaji kufunzwa, yote hayo ni malezi. Kujenga nidhamu ya watoto ni sehemu ya malezi watoto wake, hayo ni malezi. Lakini pia kuna kuadibisha kwa upendo. Mtoto anapokosea ajulishwe kosa lake, ajulishwe amekosea, alafu asaidiwe asirudie tena kosa. Hiyo ni sehemu ya kuadibisha. Yote hayo ni malezi. Kwa hiyo swala la malezi linaambatana na uwekezaji wa maarifa mbalimbali katika maisha ya mtoto. Sasa watoto wanapata mahitaji yao, familia inapata mahitaji yake ya msingi, chakula, mavazi. Wengi inawezekana wamefanikiwa kwenye kutunza wakasahau kulea, au wakafikiri kutunza ndio kuhakikisha friji imejaa nyama, store kuna mahindi, kitu kinapatikana, au familia inatoa za kukua kwa mtoto, makuzi ya watoto. Hai, ile ni hatua nyingine. Kuna miaka 3 mpaka 5, kuna miaka pale 7 inakwenda mpaka 9, anafikia umri wa kubarehe, anakwenda kwenye ujana. Hayo ni makuzi, hatua za kukua kwa mtoto.